Habari za asubuhi, karibu katika siku nyingine tena ambapo tunakutana katika mwendelezo wa masomo yetu, mwendelezo wa vipindi vyetu vizuri. Siku ya leo tunaenda kuangalia au kujifunza kuhusiana na mrejesho. Kumbuka tupo sehemu ya pili, sehemu ya usikivu. Kwa hiyo kwenye huduma kwa wateja, kwenye eneo la usikivu kuna vitu tofauti tofauti ambavyo tumekwisha kuona na tumekwisha kujifunza. Sasa leo ngoja tuangalie kuhusiana na mrejesho. Sasa tunapozungumzia kuhusu mrejesho, hii ina maana kwamba kupokea na kutoa maoni au marekebisho kwa mtu ili baadaye aweze kuboresha kitu, aweze kuongeza kitu, au kwa lugha rahisi ni kutimiza ahadi juu ya jambo ambalo umeweza kulizungumza na mteja wako. Tumekuwa tukiona mara nyingi kwamba kuna wakati mteja anaweza akapiga simu anahitaji kuongea na bosi, au mteja anaweza akapiga simu anahitaji kuchukua bidhaa fulani. Sasa bidhaa hiyo labda ikawa imeisha au ikawa inatafutwa store au sehemu nyingine, basi mteja akawa ametoka na kuacha namba yake ya simu kwamba basi baadaye vitu hivi vitakapofika wewe uweze kumpigia na kuweza kumpa huo mrejesho kwamba tayari mzigo wako umefika, karibu uweze kuchukua, au bosi amefika, basi aweze kuongea naye. Kwa hiyo hicho kitendo cha wewe kumrejea, wewe kumrudia mteja wako ndio tunaoita mrejesho. Kwamba kuna jambo mlikuwa mmelizungumzia, basi na wewe unamrudia kwa ajili ya kumpa taarifa juu ya jambo hilo. Sasa kwenye zama ambazo tuko sasa hivi, zama za sayansi na teknolojia, mambo yamekuwa ni mengi kuliko muda, basi wengi wetu tumekuwa hatutoi mrejesho na hatuoni thamani yoyote ya kutoa mrejesho kwa sasa, kwa sababu ni jambo ambalo hatulipi muda, tunaliona ni jambo la kawaida sana. Lakini ukweli ni kwamba katika kuwahudumia wateja, ili tuendelee kubakiza katika biashara zetu, ione kumbukumbu nzuri, namna nzuri ambayo tumeweza kuwagusa, namna ambayo watu watafurahia na waweze kujisikia vizuri, basi kwenye swala la kutoa mrejesho ni swala ambalo ni muhimu na unapaswa kulifanyia kazi kwa kiwango cha hali ya juu. Unapokuwa umetoa mrejesho, kuna utofauti mkubwa unauonesha katika biashara yako. Kuna uniqueness ambayo mteja anaiona kwamba kwamba biashara fulani ni biashara ambayo ni nzuri, ni biashara ya watu ambao wako makini. Siku hizi ushindani unazidi kuwa ni mkubwa, biashara mpya zinazidi kuibuka kila siku, wauzaji wengine wanauza karibu na maeneo yetu, basi ushindani unakuwa ni mkubwa. Sasa tunapaswa kujitofautisha na wauzaji wengine, tunapaswa kujiweka mbali na washindani wetu kwa kuzingatia vitu vidogo vidogo ambavyo nimekuwa nikifundisha hapa. Umekuwa ukiona tumekuwa tukifundishwa jinsi ambavyo unapaswa kuweka focus kwa mteja ambao unakuwa naye, jinsi ambavyo unapaswa kuwa msikilizaji mzuri kwa mteja ambaye unakuwa unazungumza naye kwenye mazungumzo ya simu ambayo unakuwa unayafanya. Sio wote watakuwa wana uwezo wa kufanya hivyo, sio wote watakuwa wanaweza kuzingatia vitu hivyo, lakini kwa wewe muuzaji bora kwa kutokea uweze kuzingatia vitu hivyo, basi itakuweka katika mazingira mazuri ya kufanya wateja wakuone wewe ni mtu tofauti na waweze kuipenda na kuja katika biashara zako mara kwa mara. Sasa moja kati ya faida chache, tuangalie faida chache za kutoa mrejesho ni kwamba moja, unapokuwa umetoa mrejesho mtu kufanya maamuzi, umeona, inamsaidia mtu kuweza kufanya maamuzi. Kama ni bidhaa tayari imekwisha kufika, basi anaamua kuweza kulipia. Kama ni bosi amefika anaweza kuongea naye, basi mteja anaamua kuja kwa ajili ya kuweza kuongea naye. Lakini faida nyingine ya kutoa mrejesho ni kwamba inakusaidia wewe sasa kuendelea kukuza network yako, endelea kukuza upana wa watu ambao unakuwa nao, kwa sababu mtu ambaye unakuwa unampa mrejesho mara nyingi na yeye atakuwa anapenda kuwa karibu yako, kwa sababu bado tuna mahitaji mengi. Mteja anapokuwa amekuja katika biashara yako, Anahitaji kuendelea kurudi mara nyingi zaidi. Ni kama tu tunavyoona chakula, hauli leo ikaisha, kesho hauli. Utakula mchana, usiku utahitaji kula, kesho utahitaji kula, kesho kutwa utahitaji kula. Ni mwendelezo. Kwa hiyo hata mteja ambaye anakuwa amekuja katika biashara yako, kwa sababu ni anauza na biashara yake, au anatumia, basi matumizi hayataisha kwa siku moja. Yaani hata kama mteja amenunua gari ambalo ataitumia kwa miaka miwili, huyu mtu ukiendelea kuwa naye ana marafiki zake. Kutumia kanuni ya Joe Girard ya 250 inasema kwamba binadamu yeyote aliye hai nyuma yake ana watu wasiopungua 250. Kwa wastani wa kawaida sisi tulikuwa tumezoea ile kanuni ya kwamba mtu ana nyuma yake kuna watu watano. Kwa maana yake kuweza kumfanyia mema mtu mmoja, basi jua umewatendea mema watu watano. Lakini siku hizi kuna maboresho mengi yamejitokeza baada ya vitabu, usomaji mwingi kufanyika. Tumekutana na kanuni ya Joe Girard ambaye alikuwa ni muuzaji magari aliyevunja rekodi ya kuuza magari mengi miaka ya nyuma kidogo. Kwa hiyo yeye alikuwa akiwahudumia vizuri wateja wake, alijikuta akipata wateja wengine wengi kutoka kwa hawa wateja ambao alikuwa anahudumia vizuri, na alijikuta hata wateja ambao walinunua gari baadaye wanakuja kurudi tena kununua magari mengine. Kwa mrejesho sio kitu cha kuchukulia poa au sio kitu cha kuchukulia kawaida au sio kitu cha kupuuzwa. Ni kwa sababu kina manufaa makubwa, kinaleta utofauti katika biashara zetu, kinatuheshimisha, kinafanya watu wanaamini juu ya kile ambacho tunakifanya, kinafanya watu wanaona hatubabaishi, kinafanya watu wanaonekana kwamba si wanatuona kwamba sisi ni watu makini, ni watu ambao tunapenda, tunajua na tunathamini kazi ambayo tunakuwa tunaifanya. Sasa sehemu nyingine ambayo tunatoa mrejesho ni kwa bosi wetu, ni kwa mameneja wetu, ni kwa wasimamizi wetu ambao tunakuwa tunawafanyia kazi. Sometimes unaweza usijifunge eneo moja kwamba lazima niweze kutoa mrejesho kwa wateja ambao nakuwa nawahudumia, hata kwa katika ofisini ni muhimu kwa sababu unapotoa mrejesho inakusaidia wewe kuweza kufanya maboresho, kuweza kujua kazi ambazo umezikamilisha kwa siku. Sababu kama unatoa kama kesho yako unatakiwa kutoa mrejesho, basi itakuwa inakusaidia wewe kuhakikisha unatimiza yale majukumu yako ya msingi, yale mambo yako ya msingi, ili unapoenda kutoa mrejesho basi uwe umefanya kitu kizuri, kitu kikubwa ambacho kitakuwa kinaendelea kuthaminiwa na kufanya kazi yako izidi kuwa bora na bosi wako azidi kuona ni mtu makini. Kama ni kukupa nafasi, kama ni kuongezea mshahara, basi hauwezi kufanya hivyo. Tunatoa mrejesho kwa sababu tunataka tuboreshe kazi zetu. Tunatoa mrejesho kwa sababu tunataka tuelewe na sehemu maeneo ambayo tunakosea, lakini tunataka tujue ni maeneo yapi ambayo tunafanya kazi vizuri sana. Kutoa mrejesho ni kufanya kusudi la Mungu kuweza kutimizwa kwenye majukumu ambayo tunakuwa tumeyatoa. Hata kusoma vitabu vya dini utagundua kwamba hata wakati Yesu Kristo anawasimamia wanafunzi wake, ukisoma Luka 10:17 na kuendelea, utakuja kukuta kwamba inasema walirudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kwa hawa ni wanafunzi ambao Mwokozi wetu Yesu Kristo alikuwa amewatuma katika eneo fulani kwa ajili ya jambo fulani kuweza kufanyika. Walivyotoka kule, walikuja wakatoa mrejesho kwamba hata pepo wanatutii kwa jina lako. Unaona kwamba ni kusudi la kazi ambayo walikuwa wameagizwa, basi wamekuja kutoa mrejesho kwa mkubwa wao. Kwa hata kwenye utendaji kazi wetu hiyo ni muhimu sana kuweza kutoa mrejesho, kwa sababu unatusaidia sisi kuweza kufanya maboresho juu ya mambo tofauti tofauti ambayo tunakuwa tunafanya. Ndoa mazoea, toa mrejesho, kuwa mtu makini ili uende kuboresha na kujitofautisha na watu wengine. Hatua za kuchukua leo, tengeneza orodha ya wateja ambao umewahudumia, wale ambao wanahitaji kupewa mrejesho, marafiki ambao wanahitaji kutoa mrejesho, kazi ambazo umezifanya na kesho unapaswa uzitolee tathmini kama sehemu ya mrejesho. Basi iwe ni rahisi sasa inapokuwa imefika siku hiyo wewe kuweza kuitolea mrejesho Na hii itaendelea kusaidia wewe katika majukumu yako, katika kazi zako, kujua ipi umefanya, ipi hujafanya, nani umempa mrejesho, nani hawezi kumpa mrejesho, kwa sababu tunaelewa kwamba kama vitu vingi ambavyo hatuviweki kwenye maandishi, basi inakuwa ni rahisi au vyepesi kuweza kuvisahau. Sitaki uwe mtu wa namna hivyo, nataka uwe mtu bora ambaye unakuwa ni muuzaji ambaye watu wanaonana na wewe, watu wanaofika katika biashara yako, basi wanajivunia uwepo wako, watu wanafurahia. Sasa nini ambacho wateja wanakumbuka kutoka kwako, au ni wateja wangapi ambao umewahi kuahidi katika kazi yako kuwarejea na kuweza kufanya hivyo baadaye ukawapoteza? Shirikisha nasi, tuambie kitu tuweze kujifunza kutoka kwako. Ulikuwa na mimi niite Lackius Robert, 0767702659, 0767702659. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.